Yes guys, ni MC Vendy hapa. Happy 2022. I'm continuing with my interview. Leo niko wapi? Niko mashinani Nandi County. Kama umesikia county number 29. So I'll be having an artist ambaye anachipuka chipuka. So atakuwa akituelezea journey yake, alianza wapi, amefikia wapi. So kumbuka kufika pale YouTube at MCVendi254, subscribe, comment and share. So atakuwa akikuja hapa in a short while, so keep tuned. Bila kupoteza wakati, ndio huyo anaitwa nani? Jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina mi naitwa Clean Skinky, ya majina yangu ya usanii hayo, na mi ni msanii kutoka kaunti za Nandi, Aldai, na napiga mziki ya spoken word. Sometimes nafanya mpaka na hip hop, but currently imekuwa ni spoken word sana.
So ulianza lini kuchapa mziki?
Mziki nilianza nikiwa high school kama bado niko form 2. Hiyo ilikuwa 2017.
Form 2.
Yeah, 2017.
So wewe umekaa kwa game?
Nimekakaa kwa game kwa sababu muziki yangu wa kwanza nilienda Nairobi, kurudi huku nikakuwa nafanya hivyo moja moja, hata performance nilikuwa napiga shule. But sasa venye nilimaliza form 4 hivyo ndio nikaingia sasa kwa ground huku nje kung'ang'ana na hii industry.
Sasa mtu gani una inspire kwa muziki yako kwanza? Anakufanya unasema baadaye nataka kuwa kama huyu.
Kwanza kabisa mi napenda King Kaka.
King Kaka huyo.
Yeah, King Kaka.
Unajua mimi nimekuwa na King Kaka hivi. King Kaka hivi.
So mara mingi mi yani muziki zake zimekuwa zikinimenta. Napenda tu siku moja nikuwe kama yeye venye ako hivyo yani.
So na muziki yako una iko gospel ama ni secular kwanza?
Muziki yangu ni secular. Secular, but gospel bado sijapiga.
Unapitia changamoto gani kubwa kabisa kama msanii ibuka?
Changamoto mingi unajua unapitia ni ile kwanza ukiwa msanii ambaye unakuja, sio kila mtu ata accept talanta yako, unaona. Alafu sio kila msanii ataku appreciate.
Ndio.
Mara mingi unapitia challenges, unapata kuna mtu atakuona hivi akuone ni kama huwezi, mwingine akuona na kuona ni kama uko chini. Sasa unapata ile ugumu. Alafu unaweza pata somewhere kuna show ukienda kuitisha wanakunyima space. Kwa sababu mtu anakuambia hujawahi sikika, hakujui, saa vitu kama hizo tu.
Na unajua ukikopea kati ya unajua Nandi County na kama Nairobi haziko the same. So watu wa humu wanakusupport?
Lazima. Yeah, kuna wale wananisupport, niko na marafiki. Na bado kuna wengine pia wamesikia kazi yangu na wakaipenda, so ni ile wananisupport sana. Kila mara wananitia nguvu niendelee. Yeah.
Na una manage muziki aje na business? Unajua hauko full time muziki, so kuna kitu unafanya hapa na pale, so una manage aje?
Kwanza kabisa muziki mara mingi mimi huipiga nikikalia muziki kuandika napata time sana usiku. So ikifika usiku ndo naandika at least hivi mbili mbili, alafu napanga siku, nakutana na producer, tunaingia at least tunafanya hivyo mambo, alafu inakuwa poa sana. But mchana mara mingi huwa nakuwa busy kazi nini, so yeah, hapa na pale kung'ang'ana hivyo.
Na hapa na pale tu.
So kupata time mchana inakuwa shida, but hiyo na
So, uko signing under record unajua, ama producer fulani ambaye anakufanyia kazi yako ama tu na
Sasa nafanya na producer ambaye ako na nini yake na session yake ya S Sounds. Na nafanya na producer Shine, ndo ananifanyia muziki zangu mostly sana sana, si mostly, hata yeye ndo ana manage account yangu ya YouTube.
Oh, so, sign.
Yeah.
So what unajua kuna plans, unajua mwaka imeanza sasa. Hii mwaka unapanga kutoa karibu ngoma ngapi?
Hii mwaka kwanza nilikuwa na sina fikiria, naonelea mimi kwa kila mwezi hivi. Nilikuwa matamanio yangu ni kwa kila mwezi angalau hata nitoe wimbo mbili na video moja kwa kila mwezi. Hiyo ndo ndoto yangu na matumaini yangu, na niko sure itakuwa hivyo.
So unaweza tuguzie tu acapella ngoma yako tu moja latest. Tupe tu mstari tu kidogo tu.
Ngoma yangu moja latest.
Freestyle tu, freestyle.
Unaenda kuisikiza latest hapa.
Freestyle.
Freestyle. Okay, iko hivi. Nasema hello. Sasa dear. Si unajua nikuchoose with no reason. Nataka usmile meno maziwa.
Ndio.
I mean white.
Yeah.
Si unajua furaha yangu ni kuniambia unanipenda bila kuchoka. Uzuri wako ni kuniambia, yani unaona?
Hiyo ni noma. Na kuna msanii anasemanga unajua nilipa license wapi?
Yeah, anasema nilipata license Mathare, so usishangae mbona huwa na kudrive crazy.
Ah, mazee, unajua uko na talanta, wacha nikwambie by the way. Sijaona msanii ambaye anatoka tu freestyle. Unajua watu wengine wanaandikiwa muziki alafu wanafanya, lakini but nimeona uko na talent kabisa. So nataka uambie watu channel zako za kupata muziki yako.
Yeah, channel kupata muziki yangu niko pale YouTube. YouTube unanipata kama Clean Skinky.
Mdundo.com, ukienda unanipata pale kama Cleans Kinky.
Ndio.
Alafu kuna social media penye nafanyia marketing ya muziki yangu kama Facebook,
Facebook kwa search kama nani?
Facebook una search kama Clean Kinky Charlie Cleans, ama usearch, niko na page, fan page, Cleans Kinky Music.
Ndio. Hiyo fan page niko Facebook ama?
Hiyo fan page iko Facebook.
Facebook.
Page ya Facebook ni Cleans Kinky Music.
Uko Twitter?
Twitter, Instagram hapo bado sijajoin.
So inafaa ujue, unajua ukijoin Instagram, I can advise, unajua ukiweka shot moja, by the way, Insta inalipa. Inalipa, inalipa.
Yeah, so ndo nataka kuijoin hivyo.
Na uko na makolabo ambao unatarajia?
Yeah, kuna makolabo ambao natarajia na ni ile hali ya kujipanga tu. Si unajua muziki ikiwa ya mtu unangojea ya kuambia, hauwezi mpeleka mbio. Kivyangu sija approach msee na kolabo bado.
Oh.
Lakini kuna wenye wameniambia wangependa kufanya kolabo mbili tatu.
So kuna wasanii upcoming wanaweza kuambia Cleans afanya hivi.
Yeah. Na niko willing. Lakini yangu bado sijapanga kupiga kolabo bado.
So mimi nakwambia, nasema ni shukrani zaidi sana kubali kufanya interview na mimi. Hiyo muziki yako mpya ambayo utaitoa, unajua nafanya Zetech Radio, ama presenter there, but nitaanza session tarehe 18. So don't worry, itacheza kwa mara ya kwanza huko. Unajua muziki wako ukicheza kwa radio, unajua kuna huwa inalipa, kuna kitu inaitwa copyright music ama CCMK. So hapo hivi muziki wako ukicheza, kuna pesa huwa zinapeanwa pale. So umeregister na copyright kwanza?
Ah, sijaregister na copyright.
Oh, sana. Ufaa uongee na producer wake, producer wako akuambie vile kunaenda. So ili pesa zikitolewa, unajua muziki wako ukicheza kwa club ama kwa mat, kwa gari, there are some amount of money huwa zinapeanwa kule. So kama hujaregister, hauwezi kupata ile do. So nyinyi kama upcoming artist nawaambia na mregister with copyright ndio muweze kupata hivyo. But shukrani mazee, God bless you. Na watu wafike pale YouTube, wa subscribe, wa share ngoma yako.
Wa subscribe, wa share ngoma, alafu tena una comment hivyo.
comment,
Alafu unajua kuna ile you tell a friend, tena anaangalia.
kama amekosea.
Yeah, tunaendelea na kuwa poa kabisa.
Unajua King Kaka alianza hivi mdogo mdogo, akina Khaligraph, watu wengi huko tu hivi.
Sasa wana run empires.
So hao Cleans atakuja kuwa kama huyo King Kaka akitoka hapo. Me, I am your number one online presenter, MC Vendy. Shukran, bye bye. Happy 2022.